Nachukua fursa hii kukushukuruni nyote. Kama alivyosema naibu katibu mkuu hapa, mngeweza kwenda katika iftari sehemu yoyote au nyumbani, lakini mkaona muitikie wito wetu. Kwa hivyo ninatoa shukrani nyingi kwenu nyote mliokuja hapa ili kutuunga mkono katika iftari hii. Na mimi ninafurahi kwamba ujio wenu hapa unazidisha umoja kati yetu, unazidisha mapenzi kati yetu, na kwa kweli kama chombo cha kisiasa ni muhimu sana kuwa tunakutana mara kwa mara katika shughuli zetu kama hizi ili kuongeza umoja baina yetu. Kwa hivyo nichukue fursa hii kukushukuruni nyote. Kipekee nimshukuru makamu wa pili wa rais mstaafu naye kwa kuungana na sisi. Yeye hapa mwenyeji sana. Kwa hivyo tumefurahi, tumefarijika kuwa naye leo hapa. Na kama alivyosema naibu katibu mkuu, hata viongozi wa staafu wengi tunawaona hapa, tunafurahi sana kuwa nanyi.
Tunakupongeza kwanza kwa kuleta iftari hii pamoja, lakini kwa kutuunganisha. Mimi nilikuwa sijamuona muda mwingi sana Waziri wa Fedha mstaafu shemegi yangu Mheshimiwa Ramia, leo yupo hapa. Kwa hivyo umetuunganisha kwa pamoja, tumeonana, na haya ni mapenzi makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nasema bado tunaendeleza na bado unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025, ukurasa wa 255 unaeleza kuwa kuunganisha watu pamoja, na hili leo wewe umelifanya.
Kutuendelea kututumikia kwa uadilifu na upendo raia wake, lakini tumuombee kwa Mungu amlinde na kila shari ya kibinadamu na ya kijini tunazozijua na tusizozijua. Hakika adduaa mukhlil ibada, dua ndo kichwa cha mambo yote cha ibada.